Dimbani.
Top stories, habari zote za kimichezo ambazo zimetokea hasa ulimwenguni kote, nyumbani Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Alikujuza ya kwamba leo tuko na ugeni ambaye ni mkurugenzi idara ya maendeleo ya soka nchini Tanzania, si mwingine ni Ali Mayai Tembele ambaye tuko naye hapa. Tutazungumza naye masuala mengi zaidi ambayo yanahusiana na soka. Kumbuka yeye ndo mkurugenzi, yani yeye ni bosi zaidi, anafahamu taratibu zote ambazo zinaendelea hasa katika maendeleo ya soka nchini kwetu Tanzania. Ali Mayai Tembele, karibu sana Dimbani, karibu sana TV3.
Asante sana na hongereni sana kwa kazi. Mkurugenzi idara ya maendeleo ya michezo ni michezo yote na soka ikiwemo.
Naam. Na sawa,
Kwa hiyo tunazungumzia maendeleo ya michezo yote
Michezo yote.
ndio umo tunazungumzia volleyball, tunazungumzia boxing, tunazungumzia sijui
chini ya idara. Of course volleyball, cricket, boxing, riadha yote
Kama ambavyo tetesi inazungumza
kabadi,
mpaka michezo ya jadi, kabadi, ya bao, drafti.
bao, drafti. Hongera na hapana, pole haijakaa sawa. Hongera kwa kazi nzuri.
Hongera kwa Watanzania wote. Hii ni hongera kwa Watanzania wote. Tunazungumzia tukio la kimataifa la African Football League. Of course hilo ni tukio la Watanzania wote. Kwa hiyo ni hongera kwa Watanzania wote kwa kile ambacho tumeweza kuthibitishia dunia kwamba tunaweza kuhosti matukio kama hayo effectively na efficiently, na wale wote washiriki, wasimamizi kuridhia kile walichotarajia kukiona ndio kile ambacho kimeweza kufanyika. Kwa hiyo ni hongera kwa Watanzania wote.
Okay, serikali imejifunza nini hasa? Funzo gani ambalo mmelipata hasa kwa mara ya kwanza michuano mikubwa kama hiyo inafanyika Tanzania, tukiwa ndo taifa ambalo tunafungua mechi ya ufunguzi michuano ya African Football League? Serikali imejifunza nini hasa?
Kuna vitu vingi vya kujifunza. Siku zote matukio haya unajua yanazidi kubadilika. Kwa mfano hata wakati ule tumehosti under 17, unakumbuka tulihosti under 17, secretariat ya CAF inakuwepo hapa, inaweka kabisa ofisi hapa zaidi ya wiki 3 au hata mwezi mzima. Lakini pia hata hii hapa uzinduzi wa African Football League, ile advanced team, timu ya mwanzo ya shirikisho la mpira barani Afrika CAF, pamoja na kampuni ile ya African Football League Company Limited ambayo ndio ina coordinate, walikuwa wako hapa. Kwa hiyo wanaungana pamoja na wadau wa ndani secretariat, wanaungana kwa pamoja wadau wa serikalini, lakini na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, lakini na wadau wengine, watu wa huduma nyingine kwa ajili ya kucoordinate hilo tukio. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo serikali kama serikali kwa kweli inathibitisha kwanza utayari wake wa kushirikiana. Unajua kitu cha kwanza katika mashindano yoyote ambayo matukio kama hilo au mashindano yoyote, cha kwanza huwa ni government guarantee. Yaani shirikisho, ukiona shirikisho kama hilo la CAF, kamati ya utendaji imekaa ikafanya maamuzi ya haya mashindano haya yazinduliwe Tanzania na mashindano haya yatafanyika katika nchi fulani. Cha kwanza huwa ambacho kinawapelekea wale kamati ya utendaji kufanya maamuzi kwanza, achilia mbali masuala ya miundombinu sijui nani, huwa ni government guarantee. Huwa serikali lazima ithibitishe utayari wa kutoa ushirikiano. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hata CAF wenyewe hawakuamini. Yani government guarantee ile inasainiwa, yani inaingia Ikulu ndani ya masaa 2 imeshatoka tayari. Sasa CAF nyewe fanyeni maamuzi nyewe wenyewe. Ni kitu ambacho hata wao wenyewe hawajaamini. Kwa hiyo cha kwanza huwa ni hicho, afu ndo baadaye yanakuja haya masuala ya miundombinu na vitu vingine kwa ajili ya kuanza kuorganize. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha kwanza utayari wetu, utayari wa serikali wa kuhosti matukio kama hayo, lakini pia na commitment ya serikali katika maendeleo ya michezo, kwa sababu lazima uinvest fedha. Lazima uinvest, huwezi kuendelea bila kuinvest. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha kwamba utayari wa serikali kuinvest, lakini pia na kutoa ushirikiano na mashirika mbalimbali ya kimataifa, lakini pia na mataifa mbalimbali. Hivyo unavyoona kwa mfano hao wageni wote waliokuja, wageni achilia mbali hao wengine, lakini hao wageni waliokuwa wanahusika na tukio hilo zaidi ya 400, serikali visa exemption, wanafika pale airport wanaingia kama wanaingia nyumbani kwao. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho yani hata wao hawajaamini. Achilia mbali mizigo, vitu ambavyo vimekuja kwamba zile equipment unazoziona zile zote zimeingia pale Benjamin Mkapa, zote tax exemption, zote hazina kodi, na ni serikali imethibitisha kwamba hichi kitu kinakuja kwa ajili ya kutumika, kwa hiyo wala hakuna shida. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli hata wale wenyewe shirikisho kwa kweli wamefarijika sana, kwa sababu vitu vilikwenda on time na vikaenda kama vile ambavyo vilikuwa vimepangwa.
Ndio.
Tumeona mwamko wa mashabiki umekuwa ni mkubwa sana, na ukiangalia Watu walikuwa wanafikiri labda kwamba kuna wakati labda kwa sababu mechi kwa mfano mechi ya Mazembe imechezwa jana, hapakuwepo na timu yoyote ya Tanzania inacheza, lakini mashabiki wamekuwepo wengi. Mechi ya kwanza ya ufunguzi uwanja ulijaa ule. Hamasa imekuwa ni kubwa na miundombinu ambayo tunaitegemea kwetu sisi kwenye yale mashindano makubwa bado ni michache, na serikali ina mpango wa kujenga viwanja vingine. Kwenye viwanja ambavyo vinajengwa vipya vimezingatia hii hamasa ambayo tunaona mashabiki, kwa maana ya idadi ya watu ya mashabiki ambao wataingia viwanjani.
Kwanza ieleweke kwamba Tanzania kwa takwimu zilizopo, Shirikisho la Mpira wa Miguu Barani Afrika CAF linatambua Tanzania ni miongoni mwa nchi katika ukanda wa Afrika Mashariki, ni nchi inayoongoza kuwa na washabiki wengi wa mpira wa miguu, inayoongoza. Yaani wale unajua huwa wanafanya maamuzi kwa kufanya tafiti research, washathibitisha idadi ya washabiki ambao huwa wanaingia kwenye mechi mbalimbali ni kubwa ukilinganisha na mataifa mengi sana. Ndio sababu hata ukiuliza wachezaji wengi kutoka katika mataifa ya jirani ya Afrika wanakuambia Tanzania nyie watu wana passion ya mpira. Mmoja kati ya mfano wachezaji hawa wengi ambao wamecheza especially katika vilabu hivi vya Tanzania huwa wanatamani wabaki hapa kwa sababu wanakwambia huwaga wakiishi hapa maisha yao huwa yanakuwa rahisi sana.
Rahisi ya.
Rahisi.
Yaani ni kawaida mchezaji anayecheza labda hapa ligi yoyote, bali anacheza Yanga au Simba, ni kawaida kwenda dukani, akifika dukani anataka kununua kitu anaambiwa ah, hapana, ameshakulipia yule pale mshabiki wako. Kwa hiyo anaweka hela mfukoni, anaondoka na kitu bure. Hiyo ni kitu na mtu hata hamjui. Ni kitu ambacho huwa kinathibitisha passion ya Watanzania katika mchezo.
Kwenye mpira.
Kwa hiyo kwa takwimu wala hakuna shida. Na kitu kingine ambacho CAF ambacho watu huwa hawajui, yani wanafanya research. Kwa mfano inaweza kwenye mitandao ya kijamii inaweza ikatumwa labda kwenye YouTube labda video ya matukio fulani labda ya michezo labda ya kimataifa dunia, labda hata ligi maarufu labda Uingereza wapi labda Italia Ufaransa, ikatumwa, lakini kikatumwa ki video clip kimoja cha mechi labda mchezaji au ligi ya ndani, lakini ndani ya nusu saa unakuta comments labda zaidi ya 200. Ni moja kati ya viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba Watanzania wanafuatilia, kwa sababu achilia mbali viewers wanaoangalia comments, mtu ambaye ana comment ina maana amefuatilia, ndio maana ana comment. Kwa hiyo ni miongoni mwa takwimu ambazo huwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Barani Afrika CAF linazitumia na kuthibitisha Tanzania ina idadi kubwa ya washabiki wa mpira wa miguu, na ndio sababu unaona hata hiyo moja kati ya kigezo ambacho kimetumika kwa ajili ya kuleta mechi hiyo ya ufunguzi ya AFL hapa ni Tanzania kuwa na washabiki wengi wa mpira wa miguu. Umeulizia swala la miundombinu kwenye ile bid document, kwenye ile nyaraka ile ya maombi ambayo tulituma kule CAF na CAF ikaridhia, huwa kuna zile requirements kwanza kwamba lazima umiti hiki na hiki na hiki, na ndio sababu kuna ile timu ya maauditor wa CAF baada ya kuwasilisha kwanza ile nyaraka alafu wanapita kwa nchi zote zile ambazo zimeomba ili kuangalia kile kilichoandikwa ni kweli kipo, na je, mipango iliyowekwa hii mipango inatekelezeka, kwa sababu unaweza ukaahidi bwana, mimi kesho nitanunua ndege bwana, si bilioni 900 tu nitanunua. Mtu anakuja kukuangalia anakuta kwenye akaunti yako kuna shilingi 20,000, anajua kabisa hii ni haiwezekani. Kwa hiyo ndio sababu ya wale kufanya audit. Kwa hiyo kwenye zile requirements kwanza za msingi, kwanza hiyo ni government guarantee, ndio cha kwanza ambacho serikali wala haina shida, iliwasilisha mapema tu government guarantee ya CAF. Alafu kitu kingine ni masuala ya kwenye eneo la miundombinu. Miundombinu ili nchi iandae kuweza kuwa mwenyeji wa michuano haya ya CAF lazima uwe na viwanja 8 ambavyo vitatumika kwa ajili ya mashindano. Viwanja 8. Lakini kwa sababu sisi tumebidi kwa pamoja Kenya, Uganda, Tanzania, ndio sababu tukaweka kila nchi viwanja vitatu. Kenya viwanja vitatu, Uganda viwanja vitatu na sisi hapa viwanja vitatu. Vitatu vya kwetu sisi hapa ni Amaan Zanzibar, Benjamin Mkapa Dar es Salaam pamoja na Arusha. Sasa watu, kwa nini Arusha? Moja kati ya requirements za CAF, mji ambao unatakiwa uhost matukio hayo ni lazima uwe na minimum 5 star hotel 4.
Okay.
Okay.
Minimum 5 star hotel 4.
4.
Kwa hiyo ni moja kati ya vigezo ambavyo inapelekea sasa kwa Arusha. Bahati nzuri ni mji wa kitalii, yani tunakwenda kutangaza pia utalii Arusha. Ndio sababu Arusha tunakwenda kujenga uwanja ule wa capacity watu 30,000.
Sahihi.
Unazungumzia watu 30,000 unaona ni watu wadogo. Hii ni research ambayo imefanywa na CAF. Kwa mataifa, kwa Afrika ishathibitika kwamba kwanza management ya uwanja, unajua kumanage uwanja operation, gharama zake ni kubwa sana.
Yes.
Unajua gharama zake ni kubwa sana. Kwa hiyo hata CAF wenyewe wale ndio huwa wanatoa ushauri, consultant wa CAF Wanapita katika baadhi ya mataifa kwa kuanzia, anzieni na ushakuwa na uwanja kama hivyo Benjamin Mkapa watu 60,000, lakini ukijenga vingine vya watu 30,000 30,000, lakini huko mbele uwaga kunakuwa na unaweza uka extend.
Yeah.
Unaweza ukafanya extension ukaongeza watu 50,000 kama hivyo wanavyofanya kina Highbury kina nani viwanja hivyo, lakini kwa kuanzia anzieni watu 30,000 hapo wala hakuna shida.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya standard ambayo CAF wao wameridhia, ndio sababu maamuzi hayo yamefanyika.
Yeah, okay.
Mpaka kufikia 2027 tunazungumzia ni miaka 3 kutoka na sasa.
Yeah.
Benjamin William Mkapa tumeitazama na yes, inashawishi kwamba ni kiwanja ambacho kinastahili zaidi kuchezeka michuano hiyo mikubwa.
Yeah.
Vipi kuhusiana na Arusha, Sheikh Amri Abeid Kaluta, lakini pia vipi kuhusiana na Amani kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya marekebisho mazuri ambayo vitakizi zaidi kuweza kupokea wageni?
Uwanja wa Amani Zanzibar, maboresho hapo kwenye hatua ya maboresho, mkandarasi yuko site na utakamilika kabla ya Januari, na hata mashindano ya Mapinduzi mwaka huu yatafanyika katika uwanja wa Amani Zanzibar.
Ah.
Kwa hiyo utakamilika, extension ambayo wanayofanya, maboresho ambayo wanayofanya tayari hapo kwenye hatua za mwisho. Kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi mwaka huu tayari utakuwa umeshakamilika. Arusha wala sio uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kuna kata ya Olmonti, serikali tumepewa hekari zaidi ya 62 na halmashauri ya jiji la Arusha kwa ajili ya kujenga uwanja mpya. Arusha unajengwa uwanja mpya kwenye kata ya Olmonti ambao utakuwa na watu capacity watu 30,000 na uwanja huo unatakiwa kukamilika kabla ya Disemba 2025. Kwa hiyo of course kwa wakandarasi huwa ni miezi 18 kwa uwanja huo kujenga uwanja mpya. Miezi 18 mpaka miezi 24, kwa maana miaka miwili huo uwanja unakuwa umeshakamilika. Kwa hiyo muda wote sasa hivi mchakato tayari kumpata consultant upo kwenye hatua za mwisho, lakini mpaka Januari tayari mkandarasi atakuwa ameshaanza site kwa ajili ya ujenzi wa uwanja huu mpya wa Arusha ambao utakuwa na capacity ya kuingiza watu 30,000. Hiyo michoro na nini nafikiri mmeshaiona nyie.
Yes, yeah, niliona.
Zile architectural drawings tayari zisha, concept design tayari zisha, tayari zipo tayari, ambazo proposal nyingi makampuni mbalimbali yalisha submit.
Yes.
Vipi Alex, vipi kuhusiana na uwanja wa ambao ulikuwa sadika kwamba utajengwa Dodoma, makao makuu ya nchi, ambao utaingiza mashabiki 100,000?
Hapo kwenye
Hapana, uwanja pia wa Dodoma utakaojengwa tayari pale Dodoma tuna hekari zaidi ya 300 na zaidi ya 300 hekari pale Nane Nane. Hata ukipita sasa hivi kama unaingia Dodoma mkono wa kulia utaona kuna eneo ambalo tayari of course ndio kuna project nyingine ya recreation center, kwa sababu ni eneo kubwa sana ambalo kutakuwa pamoja na huo uwanja wa watu 30,000, lakini pia kuna viwanja vingine sasa hivi ambazo ndio vimeanza kutengenezwa kwa ajili ya viwanja vya wazi, yani uwanja wa football, uwanja wa basket, viwanja wa volleyball, uwanja wa tennis, swimming pool. Lakini hapo hapo pia ndio patakapokuwa na huo uwanja wa watu 30,000, kwa sababu technical advice kitaalamu ndio ilishauriwa hivyo, jengwe uwanja wa kimataifa wa standard za kimataifa ambao utakuwa na uwezo wa watu 30,000. Kwa hiyo huo wa Dodoma na vya Arusha na wa Arusha wao hivi viwanja vitakuwa sawa sawa na uwezo wa kuingiza watu 30,000.
Okay.
Umezungumza eneo la Dodoma kwamba kuna viwanja vingi vinajengwa vya michezo tofauti tofauti, eh? Kama nimekuelewa vizuri, kama ilivyo Benjamin Mkapa, yes.
Kama ilivyo pale Benjamin Mkapa pia. Recreation Center, unaita Recreation Center.
Ambapo
Ni sehemu, yani ni viwanja vile vya wazi kwa ajili ya matumizi ya jamii. Kwa sababu watu wanafikiria tu viwanja vya mashindano.
yes.
No, kama ilivyo JK Park. Ni kwa ajili ya matumizi ya jamii. Yaani ni viwanja vya wazi, sio uwanja, sio majukwaa, ni viwanja vile vya wazi. Viwanja vya football viwili, viwanja vya basketball, uwanja wa netball, uwanja wa volleyball na swimming pool. Unajua swimming pool hapa iko moja tu kule International School of Tanzania. Ndio na swimming pool kidogo ambayo inaonekana kuwa ni international standard. Kwa hiyo yani ambayo ni ina meet zile requirement za nani?
Za,
Za of course za Olympic standard.
yes.
Ndio hiyo hapo Dodoma pia itajengwa, na hata hapa pale Benjamin Mkapa kwenye ile recreation center inajengwa hiyo swimming pool.
Itajengwa.
Katika yule mkandarasi unaona site yuko pale, katika majukumu ambayo anatekeleza ni pamoja na kujenga vitu kama hivyo. Hivi ni kwa matumizi ya jamii, sio kwa ajili ya mashindano, ni kwa matumizi ya jamii.
Okay.
Okay.
Kuna watu walikuwa wanasema hizi center mara nyingi huwa zinakuwaga na hostel. Mfano ukifika Morocco, ndani ya shirikisho pale ambapo kwenye shirikisho lao pale makao makuu kuna viwanja zaidi ya 5 6 na kuna hostel ziko pale pale.
Ndio, yeah.
Ukisema center kwa hapa kwetu watu wanachukua picha ya hivyo kwamba kuna viwanja halafu kuna hostel watu wanakaa kwa ajili ya kuendelea kuwaboresha zaidi wanamichezo kwenye maeneo tofauti tofauti.
Kwa ajili ya kuweka kambi. Kwa ajili ya kuweka kambi, yani hostel.
Yes, na moja ya changamoto kwetu sisi pia ni watu wachezaji wa michezo mingine kukosa pia kambi. Tumesikia mara kadhaa watu wa riadha wanalalamika na nini.
Yeah.
Sasa hii center kuna uwezekano wa kuitengeneza pia kukawa kuna hostel ndani yake ambazo pia zinaweza zikatumika kwa watu kukaa kambi.
Moja kati ya plan, master plan, hizo huduma za accommodation, huduma za malazi ni moja kati ya plani ambazo tumepanga zitakuwa, lakini mbele ya safari. Lakini kwanza watu wawe wanatoka makwao, kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa ni miundombinu ya michezo katika jamii. Watu wasifikirie tu kwamba uwanja sio Benjamin Mkapa, sio uwanja wa Sheikh Amri Abeid, uwanja sio Mkwakwani. Hivyo ni viwanja kwa ajili ya mashindano. Lakini hayo mashindano, hao wana michezo wanazaliwa mitaani. Mitaani ndio sababu sheria ya mipango miji inazungumza wazi kabisa, sheria ya mipango miji katika kila kata, yani kwenye master plan ya eneo lolote, lazima kuwe na maeneo ya wazi for recreation, kwa michezo. Bila kuwa na maeneo ya wazi mitaani, hivyo vipaji haviwezi kuonekana, kwa sababu watoto ambao wako mitaani, panapokuwa na eneo la wazi, wanapokuwa na muda weekend au hawajakwenda shuleni, lazima waende wakacheze pale michezo yao mbalimbali, na pale ndio vipaji vinakuwa vinaibuliwa. Ndio sababu hiyo sheria ya mipango miji inatambua hilo, na ndio sababu hata tena nichukue nafasi hii hapa kusisitiza, Mheshimiwa Waziri amekuwa akisisitiza sana kutunza maeneo ya wazi katika jamii, kwa sababu kuna migogoro mingi sana. Maeneo ya wazi yalikuwa sehemu, baadhi maeneo ya wazi kwa ajili ya michezo, lakini baada ya muda unakuta mabadilisho matumizi, wanajenga sijui godown au wanajenga nini, alafu wana michezo wamekaa kimya.
Wanakaa, yes.
Sasa ni kitu ambacho wana michezo tunatakiwa tuzungumze, tutoe taarifa kwamba kuna eneo fulani lilikuwa eneo tunacheza, lakini sasa hivi tunaona linafanywa mabadiliko. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli wizara inasisitiza kwa wadau kutunza maeneo ya wazi kwa ajili ya michezo, kwa sababu ndio maeneo ambayo yanatoa vipaji kutokea huko. Huku kwingine ni kwa ajili ya mashindano.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo yanaonekana ni changamoto. Mfano kwa Dar es Salaam hapa watu wamekaa maeneo mengi ya michezo ambayo zamani ilikuwa inatumika, sasa hivi watu
Pamejaa.
wanakaa.
Yeah.
Sasa mpango ni kutoa hayo, ni kufanya hayo maeneo ya wazi kuwa nje ya mji ama kurejesha yale maeneo ambayo yalikuwa yanachezewa, watu walikuwa wanacheza, ya sasa hivi yao kwenye matumizi mengine, kwamba ni kuyarudisha yaendelee kutumika, ama kwa hapa Dar es Salaam watu watakuwa wanatoka nje, sasa hayo maeneo yatakuwa yanatengenezwa nje ya mji.
Yale maeneo yaliyopo, of course ndio kuna mengine washabadilisha matumizi miaka 5, miaka 10 iliyopita yashabadilisha matumizi. Sasa tayari yani hapo kuweza kureview tena kurudisha sio kazi rahisi, lakini at least yale yaliyopo. Kwa sababu tena kwa hapa Dar es Salaam changamoto ni kubwa sana, kwa sababu sio kila mzazi ana uwezo wa kumlipia mtoto wake twende chukua gari sijui twende JK Park kufanya mazoezi kule. Sio kila mzazi.
Yes, yeah.
Sio kila mzazi. Kwa hiyo ni moja kati ya, kwa Dar es Salaam ni moja kati ya changamoto ambayo ipo katika maeneo mengi sana. Sisi hapa mimi nichukulia mfano pale maeneo ya Sinza, sisi tumekuwa tukicheza sana pale uwanja wa Tipi.
Yeah.
Moja kati ya eneo ambalo pia kulikuwa na mgogoro wakati fulani, wakati wa China wanatengeneza barabara, ile eneo, ule uwanja ikaonekana ndio sehemu ya kuweka vifaa vyao. Kwa hiyo shughuli zote za michezo wakati watoto wa Tandale, watoto wa Sinza, vijana wote huwa wanakutana pale na vipaji vingi, hadi kina Madaraka Selemani vipaji vyao vimetokea pale. Pale. Kwa hiyo ilikuwa changamoto, lakini baadaye baada ya kuondoka, of course sasa hivi ndio uwanja hujarekebishwa kama vile ambavyo ilikuwa imekubaliwa, lakini ni moja kati ya mifano ambayo huwa naitoa kuthibitisha thamani ya maeneo ya wazi. Lakini baada ya ule uwanja yani kubadilishwa matumizi, criminal cases, makosa mbalimbali ya wizi nini vitu gani yaliongezeka, kwa sababu vijana wote wale ambao yani ina impact kubwa sana kwenye jamii.
Yeah.
Vijana ambao huwa wanakwenda pale labda jioni kwenda kufanya mazoezi, kwenda kufanya nini, unajua kukosekana kwa eneo hilo kunapelekea hao vijana kufanya shughuli nyingine. Sasa miongoni mwa shughuli nyingine hizo ni pamoja na masuala hayo ya wizi au kwenda baa, kwenda kufanya nini, vitu gani. Kwa hiyo yani kuna negative impact katika jamii.
Yani watu wanakuwa hawana kazi sasa.
Watu wanakuwa hawana kazi pia, kwa sababu hakuna eneo la wazi ambalo huwa wanakwenda kwa ajili ya nani.
Mi nilikuwa na swali ambalo kwa uzoefu wako najua umecheza mpira kwenye nchi hii kwa club level, national team. Umeongea kitu kizuri kwamba kuvumbua vipaji katika mazungumzo yako. And mpango wa kuvumbua vipaji huwa una aspect nyingi za kuangalia, yani nje mpaka hao wachezaji.
Yeah.
Kwa uzoefu wako najua utakuwa unajua vitu vingi kwenye mpira.
Ukisoma preliminary course of coaching inaelezea jinsi gani ya kuidentify talents na kufanyia development. Kwanza unazi identify, lakini baada ya pale unazidevelop. Sasa narudi kwenye engo ya kwanza ambayo umeongea vizuri kwamba miundombinu, facilities, yani sehemu ambayo watu wanaweza wakapatikana wacheze. Sasa je, baada ya kuwa na hii miundombinu ambayo kwetu tunaona ni mizuri ama ni rafiki kwa maendeleo yetu ya soka, tunayo tayari. Engo ya pili inakuja kwamba je, tunavyo hivi vitu ambavyo tunaweza tukawa nao wachezaji. Kuna mpango gani kama wewe mkurugenzi wa michezo kuangalia kubenefit kupitia hivi vitu ambavyo tunavyo kuzalisha wachezaji ambao watakuwa ni wa daraja ambalo tutakuwa hatubahatishi kwenye maisha yetu ya ujumla ya mpira wetu?
Ni kweli, na ndio sababu moja kati ya maeneo ya kwanza ya kuwekeza of course ndio ni kuwekeza kwenye miundombinu ya michezo, alafu baadaye sasa ndio kuwekeza kwenye human resource, yani wataalamu. Moja kati ya vipaumbele vya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, of course katika eneo la maendeleo ya michezo, achilia mbali jitihada za serikali katika miundombinu, lakini pia kuna chuo cha maendeleo ya michezo Malya ambacho kinazalisha wataalamu wa michezo, wataalamu technician, kwa maana wanasoma certificate pamoja na diploma.
Technician, okay.
When it comes to degree, hapa watu physical education wanasoma UD, lakini kule wanazalishwa wataalamu ambao wengine ni makocha na kuna kozi mbalimbali ambazo sasa hivi hadi sports administration zinafanyika kule.
UDSM.
Ni moja kati ya eneo ambalo kipaumbele, kwa sababu huku mtu anafikiria labda watu wanajuaga mtu kocha yoyote atakisoma kozi ya ukocha basi anaweza kwenda kufundisha vijana. Vijana kwenye talent identification ni taaluma tofauti na talent utilization. Huku ndio tunafundisha kwa mfano kwenye national team. Kwenye national team ni result oriented. Kwenye team senior team ni result oriented. Kwenda kuwachukua wachezaji ili wakupe matokeo. Lakini kwenye youth huku kwenye under 17, under 20 ndio pamoja na kwamba wanacheza kwa ajili ya kupata matokeo, lakini ni talent development, yani ni kudevelop hiyo talent ili ifike at senior level iweze kunufaisha taifa, yani uitumie hiyo talent kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo kwa wizara tumekuwa na mkakati. Kwa mfano kama sasa hivi ninavyozungumza, kile chuo cha maendeleo ya michezo Malya, kuna miradi ambayo inaendelea kwa sababu ya uwezo iliyokuwa nao. Yani sasa hivi demand ya wataalamu, watu wanaotaka kwenda kusoma ni kubwa sana, ni kubwa kiasi ambacho kimepelekea hadi kuwa na project ya kuongeza mabweni ya wanafunzi.
Ni kubwa, okay.
Yani sasa hivi tunavyozungumza kuna mabweni ya wanafunzi yanajengwa kwa ajili ya kuweza kumeet zile requirements. Yani mahitaji ni mengi kwa sababu tunataka tuzalishe wataalamu wengi wa michezo ili na kuwasambaza nchini, kama ambavyo tunashukuru serikali imesharidhia ule mkakati wa kurejesha masomo na yenyewe kutahiniwa katika shule za msingi na shule za sekondari.
Shule ya sekondari.
Si mnafahamu hiyo?
Yeah, tunafahamu, yes.
Yani michezo inarejeshwa kama ambavyo unasoma jiografia, unasoma biology, unasoma chemistry, michezo pia itakuwa ni somo ambalo wanafunzi watakuwa wanatahiniwa na kupata alama.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinahitaji wataalamu wa michezo. Kuna shule kwa mfano za msingi zaidi ya 19,000. Ina maana shule 19,000 kama hata kila shule itahitaji mtaalamu wa michezo mmoja. Sasa lazima tuwe na mkakati wa kuzalisha hao wataalamu. Kwa hiyo ni moja kati ya mikakati ambayo wizara inatekeleza kuinvest kwenye human resource kwa wataalamu hao wa michezo.
Na namna ambavyo yeah. Kuna kitu kimoja ambacho ni changamoto ambayo nasikia kwa watu wengi sana. Mimi pia nimeona kwa sababu nime experience pia wakati nasoma. Unakuta shuleni kuna mwalimu wa michezo lakini hajasomea michezo. Halafu kuna afisa michezo wa wilaya ana hiyo yuko kwenye hiyo nafasi kama afisa michezo lakini hajui kabisa michezo.
Michezo.
Haoni kama vinaweza kuja kutukwamisha pia hapo mbele kwenye mpango ambao mnakuja nao, ama hao watu ambao wanatengenezwa ndio ambao watakuwa wanaajiriwa maalum kwa ajili ya kazi hiyo tu kwenye hizo shule kwa walimu, lakini pia kwa maafisa michezo. Nimeona sasa hivi kuna system nzuri ya kusajili vyama na nini.
Online. Ni kweli ulichozungumza, na ndio sababu sasa hivi katika kila halmashauri, si unajua shule zote ziko chini ya halmashauri. Katika kila halmashauri kuna kitengo cha utamaduni, sanaa na michezo. Ingawa ni kweli sasa wataalamu hao ni kweli ni wachache. Unaweza kukuta huyu hapa ni acting, ana act bani, mimi ni acting na kaimu afisa utamaduni au na kaimu afisa michezo, lakini professionally yeye ni mwalimu, labda alifanya tu kozi labda ya masuala fulani ya michezo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo, ndio sababu naendelea kuzungumza, yani nasisitiza kwamba bado idadi ya wataalamu wa michezo hivi ninavyozungumza sasa hivi kwa trendi ya soko, si unajua dunia sasa inakwenda na mahitaji Ya dunia.
Yeah, sawa.
Yaani dunia sasa. Yaani wewe huwezi ukabakia, kwa mfano huwezi kuuza nguo ya mwaka au design ya suruali ya mwaka 80 sasa hivi.
Ni kweli huwezi.
Huwezi. Design ya sasa hivi ni tofauti na design ya zamani. Kwa hiyo kwa soko tunalokwenda nalo sasa hivi kutakuwa na mahitaji makubwa sana ya wataalamu wa michezo. Kutakuwa na mahitaji makubwa sana. Na ndio sababu hata namba ya watu wanaoomba, wanao apply kusoma masuala ya michezo, chuo cha maendeleo ya michezo Malya, imezidi kuongezeka, yani namba inakwenda hivi. Sasa moja kati ya sababu ni hiyo kwamba demand ni kubwa kuliko supply, na tunakoelekea zamani michezo ndio michezo ilikuwa watu wanatafsiri michezo, michezo kwa afya, michezo kwa burudani. Michezo ni ajira kwa vijana. Wenzetu tayari akilini mwao kumbe baada lakini kujifunza wanakwambia the most secured employment is your talent, wala sio PhD yako, wala sio sijui masters degree yako. Kitu cha kwanza hapo ambacho wewe una uhakika utaajiriwa, utapata ajira ni kipaji chako. Kwa hiyo umejaliwa kipaji kama ni cha mchezo, footballer, unacheza netball, unacheza volleyball, unacheza cricket, unacheza nini, mchezo wote ule. Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho una uhakika ukikitumia vizuri unapata ajira na unakuwa bilionea, kwa sababu sekta ya michezo pia inazalisha mamilionea wakiwa vijana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa sasa hivi hata mtazamo wa watu umebadilika kutokana na soko la dunia, kutokana na soko la sasa. Kwa hiyo michezo ni ajira, na ndio sababu na hata serikali inakwenda na mtazamo huo kama ambavyo soko la dunia lilivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwenda na mahitaji ya sasa hivi.
Unachokumalizia hapo mimi nije.
Yeah, nilikuwa nataka niulize swali moja. Kaimu, umezungumza masuala ya michezo mingine, umegusa sweet talent kwenye basket, umegusa talent kwenye boxing na nini michezo mingine. Lakini tukirudi pia kwenye taifa letu, tuna changamoto pia ya kuwa na miundombinu kwenye hiyo michezo mingine.
Yeah. Ndio.
Si ndio? Tukizungumza basket, viwanja vyetu vingi ni mithili ya Olympic.
Yeah.
Vina michezo mingine ndani, yes.
Michezo multi.
Lakini haijaboreshwa. Ukienda pale Sheikh Amri Abeid una uwanja wa basket pembeni upo pale.
Yeah, ndio.
Lakini unakuta nani moja tu ndio inafanya kazi. Ile nani ya basket moja ndio inafanya kazi.
Moja, ndio.
Nyingine haifanyi kazi.
Yeah.
Ukienda sijui uwanja gani unakuta kabisa haipo kabisa. Ila uwanja uko pale upo, lakini ile dude halipo pale.
Yeah.
Sasa mpango wa serikali ni kujenga viwanja ili hizo talent za basket zisipotee, ama mpango ni kuboresha vilivyopo ambao vipo ndani ya viwanja vya mpira wa miguu ambavyo vilijengwa kama viwanja vya Olympic?
Of course kujenga, kuboresha vile vilivyopo ni mkakati ambao unatekelezeka. Tayari katika maeneo mbalimbali umeanza kutekelezwa. Lakini pia kushirikiana na private sector kuwekeza katika miundombinu ya michezo ni moja kati ya kitu ambacho serikali imekuwa ikisisitiza, na hata hivi sasa hivi ninavyozungumza kuna wadau wengi private sector ambao tumeanza kushirikiana nao na halmashauri mbalimbali, na mifano kwa Dar es Salaam tayari kuna wadau ambao tayari wameshathibitisha kuweza kuwekeza katika miundombinu ya michezo mbalimbali, lakini kwa makubaliano ambayo of course umiliki bado ni umiliki wa halmashauri, kwa sababu viwanja bado vinamilikiwa na halmashauri kama ilivyo pale JK Park. Kama ilivyo pale JK Park. Vitamilikiwa na halmashauri, lakini tayari ni moja kati ya jitihada ambayo kwa kweli serikali tunashukuru imeshaanza na kuthibitisha, kwa sababu kikubwa wako watu wadau mbalimbali ambao waga wanataka wanachotaka ni ile tu government guarantee kwamba serikali tutashirikiana labda pengine kwa miaka, nakupa mfano uwanja wa Nakivubo pale Kampala, na tulikwenda wakati wa ukaguzi wa CAF, tulikwenda kukagua ule uwanja wa Nakivubo.
Kampala,
Yupo kijana yule, of course ni kijana yule bilionea mmoja, yule uwanja ule ameingia mkataba na serikali ya Uganda, kafanya renovation modern, kaweka kila kitu na huduma zote zinapatikana, lakini atautumia na kuusimamia ule uwanja kwa miaka 49 atautumia, na hata naming right, yani jina la ule uwanja ndio Nakivubo, lakini yeye bado liko ndani yake jina hilo kwa miaka 49.
Ya Uganda.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo hata hapa kwetu vinaweza kufanyika. Yule kijana ameinvest 49 years ule uwanja atausimamia, amesha return, amesha recoup investment yake, then anarudisha serikalini baada ya miaka 49.
Kwa hiyo Alex na Faraji, mkurugenzi anataka kutuambia kwamba wewe sasa hivi hapo ukajitokeza, unataka kwenda kufanya marekebisho katika uwanja wa basket pale Arusha.
Njoo. Njoo. Njoo tuongee.
Nenda ukarekebisha uwanja unaweza kwa jina lako.
Milango iko wazi. Njoo tuongee.
Haya, mkurugenzi, mimi nataka kufahamu hili.
Ni njia nzuri.
Mikakati kazi ipoje ya serikali kuhakikisha kwamba AFCON 2027 inakuwa zaidi kubwa, hasa hasa katika upande wa utalii na isiwe ndogo kama ambavyo imeonekana katika AFL?
Of course. Ni kweli mikakati ya serikali imeshaanza kama hivi tunavyozungumza sasa hivi. Kwanza kuna timu ya mawaziri, yani kuanzia kwenye level ya mawaziri, Ya mawaziri wa nchi zote tatu, Kenya, Uganda na Tanzania, ambao wamekuwa wanafanya vikao vya Zoom meeting kwenye kupanga mikakati, lakini pia kuna timu ya secretariat kwa maana ya watendaji, yani kurugenzi ya michezo hapa, kurugenzi ya michezo Kenya, kurugenzi ya michezo Uganda. Tumekuwa tukishirikiana na kwa kuanzia hii AFCON ya 2023 itakayofanyika kule Ivory Coast 2024 Ivory Coast, kuna timu ya wataalam ya nchi zote tatu itakuwepo kwa ajili ya kwenda kuangalia mikakati yote kama walivyofanya World Cup ile nani Qatar. So unajua World Cup Qatar walianza kuandaa, yani walianza kujifunza tangia, unajua walishinda ile bidi ilikuwa 2010 ya 2010 ndio walivyoshinda.
Yes.
Lakini 2014 ya ilipofanyika walituma timu ya wataalam kwenda kuangalia, kwenda kujifunza wanafanya nini.
Fanyika.
2018 kule Russia ilikuwa walituma timu ya wataalam kwenda kuangalia. Kwa hiyo walipokuja huku kwenye maandalizi ya World Cup ya Qatar, kila kitu kilikuwa yani walikuwa na improve. Kama hawa wakati anaandaa alifanya mbili, yeye anaongeza cha tatu. Hawa wakati anaandaa walifanya nne, yeye anaongeza cha tano. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ndio sababu Qatar ilikuwa ukienda tiketi yako ile yani tiketi yako ya hoteli ndio hiyo hiyo unaingilia uwanjani, ndio hiyo hiyo unatumia usafiri, ndio hiyo hiyo unakwenda kwenye kivutio.
Ya kuingilia uwanja, unaingia uwanjani.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa serikali tumejipanga hivyo, kama ambavyo hata ilivyokuwa kule Brazil, ile World Cup ya Brazil, kuna tiketi ulikuwa ukikata labda platinum, ukikata tiketi hiyo unaambiwa kabisa tiketi hii hapa itakupeleka Ngorongoro Crater, utakwenda kuona hii hapo, utakwenda Mikumi, yani tiketi yako ulokata labda umelipa dola 15,000 ambapo inakuzungusha usafiri wa ndani, kila kitu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli tunatarajia tutavifanya. Yani haiwezekani tu host mashindano kama hayo alafu sekta ya utalii isinufaike.
Okay. Sawa. Na unajua mkurugenzi, kuna vitu vingi sana vimeibuka. AFL imeleta vitu vingi sana. Imeleta maendeleo, imeleta faraja kwa wapenda soka kama sisi, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinaongezeka, ambavyo vimeongeleka zaidi. Kuna mkakati wowote kuhakikisha kwamba kama jezi zitakuwepo katika msimu huu wa 2027 za AFCON, kuhakikisha kwamba kuna chochote cha utalii ambacho kinaandikwa katika jezi zetu?
Kuna masuala ya naming right. Kwenye masuala ya copyright huwa kwenye mashindano haya ya kimataifa huwa kuna makubaliano. Kwa hiyo kuna mkakati huo tayari na hata ndio of course sio tayari Wizara ya Maliasili na Utalii ni miongoni mwa wadau ambao tuko nao kwenye kamati ya maandalizi ya AFCON 2027, Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo vitu tutarajie sana kuviona kwa maana ya utalii, yani sports tourism. Wenzetu wanatumia sana yani sports tourism, michezo kwa ajili ya utalii, na ndio hata sisi tumetengeneza utaratibu huo, mkakati huo, kwa maana ya kushirikiana Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo katika mashindano na michezo yote ya kimataifa. Kwenye mashindano wewe unavyoona hata kwenye mashindano mbalimbali, kwa mfano kwenye mashindano labda ya Olympic, unaona hata zile zawadi ambazo huwa labda makapteni wanakutana, zile ambazo unaweza ukapewa wewe.
Yes. Yeah.
Mimi naweza nikawa nimetoka sio taifa langu fulani, nakupa kile kizawadi kina bendera ya taifa, lakini kina eneo ambalo linavutia labda Mikumi au sijui Ngorongoro au nini.
Yes, kina bendera ya taifa, kina eneo, yes. Yeah.
Kwa hiyo by the time unafika kule unaangalia, what is this? Ah, hii Mikumi. Ah, hii the highest mountain Kilimanjaro in Tanzania. Hiyo yenyewe ni moja kati ya kitu ambacho zinatumika. Kwa hiyo ni miongoni mwa mikakati ambazo wizara tunashirikiana na Wizara ya Maliasili, I mean Wizara ya Utalii kwa ajili ya kupromote sekta ya utalii katika michezo.
Okay, nina swali kuelekea AFCON ambapo sisi tumefuzu kwenda Ivory Coast. Ukiangalia hii ni mara yetu ya tatu. Tulishashiriki mara mbili, 81 wakati Peter Tino anatupeleka Nigeria, tukaja 2019, tulihitaji miaka 38 kwanza kufuzu kwa mara ya pili.
Sasa hivi tumeshazoea.
Sasa hivi tunakuja hii ni mara ya tatu. Kwa maana yake tunazidi kufanyaje?
Tunazoea.
Kugain momentum, maana tunazoea.
Tunazoea. Yeah.
So kwa hizi awamu mbili ambazo tulishiriki hatukuweza kufika stage ambayo ni nzuri zaidi kwamba labda inayofuata. Sasa kwa hii tunaokuja ya Ivory Coast, wewe kama mkurugenzi wa michezo una yani vipaumbele vyetu ni vipi mradi tuone timu yetu inatoka kwenye group stage kwenda hatua inayofuata?
Tulitolewa hatua ya kwanza. Tusogee. Of course ni kweli ulichozungumza ni kweli.
Yes.
Ile ya wakati ule mara ya kwanza hatukufika hata hatua ya, yani hatukutoka kwenye hatua ya kwanza, na hii pa ya 2019 hatukufika hata hatua ya pili, na hii hapa ya tatu tusifike.
Yeah.
Hapana, siku zote ni lazima tuwe na mkakati wa kusogea, angalau kusogea, kwa sababu Haiwezekani ukapata shilingi moja then shilingi moja shilingi moja, hapana.
Yeah.
Kutoka shilingi moja upata shilingi mbili, kutoka shilingi mbili upata shilingi tatu. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli hata tumekuwa na shirikisho la mpira miguu kwa mikakati ambayo, kwa sababu tunashirikiana sana na shirikisho la mpira miguu katika mikakati ambayo inaandaa, na ndio sababu hivi ninavyokuambia sasa hivi, ingawa sijui unajua kuna Watanzania zaidi ya 155 ambao wanacheza katika yaani sio Watanzania, ni wana michezo, wachezaji wenye asili ya Tanzania zaidi ya 155 wanaomba kucheza timu ya taifa, wanataka kucheza timu ya taifa, wanataka, ambao wana asili ya Tanzania katika ligi mbalimbali.
Yes. Tanzania. Yes.
Kwa hiyo ni miongoni mwa mikakati ambayo inafanyiwa kazi. Kuna timu ya ndani ambayo inashirikiana na shirikisho na kamati ya wataalamu ya shirikisho la mpira wa miguu chini ya mkurugenzi wa ufundi Bwana Oscar Milambo kwa ajili ya kufanyia kazi hivi, kwa sababu lazima tusogee, yani kadiri tunavyozidi, yani lazima tusogee, lazima tuwe na progress, lazima tusogee kwamba angalau katika hii 2010 na hii ya 23 tusogee, lakini pia hata ya 25 kule Morocco.
Oscar Milambo. Tuone progress. Yeah.
Yani tufike, lakini pia tusogee, kwa sababu tukitoka pale tukienda misimu mitatu mfululizo wakati tuna host hapa, hatuwezi kuwa kama wale ambao tulioshiriki labda pengine miaka mitatu minne iliyopita.
Tutakuwa tayari. Sahihi.
Kwa hiyo mkakati huo upo na unasimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na hicho nilichokwambia ni miongoni mwa mikakati hicho, wachezaji zaidi ya 155 wenye asili ya Tanzania wapo katika mataifa mbalimbali wanataka kucheza timu ya taifa. Bahati mbaya kipindi kile sisi tunacheza, of course ndio ni sheria, Kaliongala. Sasa Kaliongala unajua mama yake Mwingereza, baba yake marehemu Dr.
Mandonga, Uingereza. Yeah.
Remmy Ongala ndio sio. Sasa wakati ule alisubiriwa alicheza timu, lakini kwenye timu ya taifa hakucheza kwa sababu alisubiriwa, by the time anaambiwa sasa chagua sasa Tanzania au kutokana na sheria zetu, yeye akachagua kwa mama yake Uingereza, akapewa pasipoti ya Uingereza, ndio sababu hakuchezaga timu ya taifa.
Kucheza. Na sawa sawa.
Kuna mfumo ambao unatumika sasa hivi kwenye timu yetu ya taifa. Watu wamekuwa wanalalamikia sana kwa namna moja ama nyingine, lakini inawezekana kuna namna pia na wewe unashiriki pia, kwa sababu tumeona sasa hivi serikali inahusika sana kwenye masuala ya kutoa support na vitu vingine. Timu ya taifa unakuta majina kwanza hayatoki, watu wanakuja kutoka kupata lineup baadaye ya watu walio timu ya taifa. Unakuta siku moja kuelekea kwenye mechi ndo majina yanaanza kutoka, ama watu wanaanza kuona picha, watu wako kwenye uwanja wa mazoezi hawajui kwamba hii timu iliitwaje au nini kilitumika, kigezo
Mazoezini
Yeah.
gani kilitumika. Hiyo kwanza ya, kama kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo, hilo likoje kwanza? Lakini pia kuongezea hilo lingine hapo,
Nafikiri shirikisho itarejesha utaratibu ule. Utaratibu huo itarejesha kwa sababu timu ya taifa ni timu ya Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wana haki ya kujua kile ambacho yani wana haki ya kujua taarifa, kupata taarifa za wachezaji na hata pia kutoa comments kwa sababu ni timu yao ya taifa.
ya timu yao.
Hili taifa ni la kwao. Na hiyo rasilimali zote, unajua rasilimali viongozi wako kwa niaba. Yani kama viongozi wako kwa niaba, Mheshimiwa Rais yuko kwa niaba ya Watanzania. Anasimamia mali za Watanzania kwa niaba ya Watanzania. Yani hatuwezi watu wote milioni 61 wote tukasimamia. Ndio sababu yeye yuko pale. Lakini zile anazosimamia ni za Watanzania. Kwa hiyo hata timu ya taifa ni timu ya Watanzania ambao Watanzania wana haki ya kupata taarifa kuhusiana na timu. Kwa hiyo nafikiri ni utaratibu tu ambao naamini shirikisho la mpira wa miguu litaurejesha, kwa sababu pia hata kuhamasisha, kuamsha umma, lakini pia ndio hiyo yani kuengage community, kuihusisha community kwenye mali zao, huwa kunakuwa na mchango mkubwa sana hata kwenye kupata maoni. Unasikia huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, yale maoni huwa yanakuwa na mchango mkubwa sana kwenye maendeleo.
Kenya waliwahi kuomba kuandaa michuano ya CHAN wakanyang'anywa kwa kushindwa kufikia vile vigezo kwenye zile siku ambazo zimepangwa.
Yeah.
Na leo tuko nao kwenye kuomba AFCON 2027. Na kuna mtu aliyeniambia 2027 pia ambao tunaandaa AFCON ndo uchaguzi wa Kenya unafanyika.
Utakuwa unafanyika.
Na moja ya vitu ambavyo viliwakwamisha Kenya pia kwenye kuandaa michuano ya CHAN ni pamoja na uchaguzi. 2027 tuko nao kwenye michuano ya AFCON sasa ambao tumeomba. Kuna namna kama wizara na serikali kwa ujumla mmejipanga kwamba in case kama inatokea labda wanakuwa disqualified kwa sababu yoyote ile, tuna uwezo wa kuchukua makundi ambayo yalikuwa labda yako Kenya tukayaleta kwetu hapa na tukafanya tukaendelea kusimamia vizuri.
Kwanza kikubwa ambacho watu wanatakiwa waelewe, ile government guarantee of course ndio ina improve, yani kadiri, yani sheria kama vile sheria ambazo huwa zinakuwa reviewed kila mwaka kutokana na mahitaji. Kutokana na kesi kama hizo mbalimbali ambazo zishakutokea katika bara la Afrika, ndio sababu sasa hivi waliongeza muda yani wa maandalizi. Kuna wakati ilikuwa miaka 5, miaka 2 tu nani ndio inatangazwa bidi. Kwa hiyo sasa hivi muda ni kwa sababu ya ili shirikisho liweze kuthibitisha. Kwa hiyo hiyo government guarantee inaelezea kabisa, regardless kiongozi ni wewe, wewe haupo, kiongozi kaja yule, lakini ile government guarantee ni ya government guarantee na wala sio personal. Yani sio kwamba wewe ulikuwa kiongozi ndio sababu uli nani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata kama hautakuwa wewe, lakini serikali ambayo ulikuwa unaisimamia ndio ambayo imetoa government guarantee. Kwa hiyo hata kwanza kwenye terms and condition ni tofauti na zile terms and conditions za miaka ya nyuma ambayo serikali ina saini. Kwa hiyo serikali tayari hiyo yani hiyo ni wajibu ambapo kama ikienda tofauti madhara yake ni makubwa, ambapo hata yani let's say wananchi yani wataumia, yani wananchi wataumia.
Okay.
Ndio sababu serikali ni lazima isimamie kile ambacho imesaini na kuthibitisha kwa nani. Kwa hiyo hata hiyo ambayo unazungumza ni kweli kwamba hizo ratiba za uchaguzi kule Kenya na nini, lakini hicho kilishaangaliwa na ndio sababu kwenye zile terms and the conditions zinaelezea kabisa kwamba government guarantee ni government guarantee regardless kwamba nani anaongoza, lakini tayari ni commitment ya serikali.
Michezo sasa hivi imekuwa mikubwa zaidi duniani na hata nchini kwetu Tanzania. Baadhi ya michezo mingi kuonyeshwa katika television ama TV. TV3 tunaonyesha live kabisa NBC Championship katika msimu huu wa 23 24.
Yeah, hongereni sana. Ndio.
Mkurugenzi, una lipi hasa la kuzungumza tukiwa ndio kituo pekee zaidi ambayo tunaonyesha michuano hiyo?
Yeah, kwa kweli hongereni sana kwanza kuonesha championship. Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kwanza kinathaminisha. Unajua kuanza ile kuonesha kunaonesha thamani ya mashindano ambayo as days goes on viewers, watu wanapoanza kuangalia ndio huwa ndio kivutio cha wawekezaji. Leo unavyomuona mwekezaji kawekeza sijui bilioni ngapi, bilioni ngapi kawekeza, ni kwa sababu ana uhakika branding, ana uhakika product yake yani watu watapata taarifa kuhusu product yake. Kwa hiyo kwa kweli kwa TVE ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli I mean TV3 ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinathibitisha mchango ambao mlionao, lakini impact yake mtu anaweza asione sasa hivi.
TV3.
Baada ya miaka 5, miaka 6 ndio watu watakuja kuona kwamba mchango wa TV3 katika maendeleo ya soka ni kiasi hichi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tunawapongeza kwa sababu kwenye business kina thamani kubwa kweli kweli kwenye business, na tunapozungumza football ni biashara. Yaani ni biashara kama zile biashara nyingine, ni product kama zile product nyingine ambayo iko sokoni, watu wanakwenda kununua kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tunawapongeza na kuwaunga mkono kama kutakuwa na chochote.
Katika siku zijazo huenda tukashuhudia mabadiliko hasa katika baadhi ya timu zetu za vijana, kana kwamba kutoka katika tournament ambayo inachezwa ndani ya mwezi mmoja na sasa kuwa kuna ligi zaidi ambayo inaweza ikachezwa ndani ya msimu mzima sasa, under 20 ama under 17.
Of course ni moja kati ya maeneo ambayo ni changamoto. Unajua under 20, under 17, yani vijana wanatakiwa wacheze mechi nyingi. Wanatakiwa wacheze mechi nyingi, lakini kutokana na kukosekana kwa rasilimali fedha, ndio maana mashindano hayo kwa mfano yanakuwaga under 17 yanafanyika ndani ya wiki 3. Kwa hiyo mchezaji unakuta katika siku 365 na robo anacheza mechi tu zenye kiwango cha juu za ushindani 10 na ni mchezaji under 17. Hiyo kwa kweli sio sawa. Mchezaji under 17 ana uwezo wa kucheza na ina mchango mkubwa sana kwenye talent development kama anaweza kucheza mechi hata mbili kila wiki, hata kwa miezi 8, mechi mbili kila wiki kutokana na umri wake. Akishafika huko above 30, huko ndio unaweza akasema atacheza mechi moja labda kwa mwezi, mechi mbili kwa mwezi, kwa sababu tayari ameshafika. Lakini kwenye youth kwa kweli ni moja kati ya eneo ambalo linatakiwa kupata wawekezaji ambao watakuwa na mashindano mbalimbali. Ndio mashindano ya huku chini sio sana kwa ajili ya kupata sijui zawadi, sijui kupata nini, lakini ile kushindana, kwa sababu talent huwa inakuwa panapokuwa na ushindani. Yaani mchezaji tu hawezi kuwa anafanya mazoezi afu anakuza kipaji. No. Mazoezi peke yake hakuzi kipaji. Ni mazoezi na mechi. Mazoezi, mechi. Mazoezi, mechi ndio kipaji kinakuwa. Kadiri anazidi kucheza mechi zenye ushindani ndio kipaji kinazidi kuongezeka. Kwa hiyo kwa mechi kwa kweli huku chini ni chache, na ndio changamoto ambayo inatakiwa kufanyiwa kazi, na tumekuwa tukisisitiza kushirikisha private sector kuwekeza kwenye youth na sio kuwekeza Kwenye senior level.
Kuna watu ambao wamewekeza vizuri kwenye timu za vijana, kuanzia timu za wanawake, timu za wanaume. Tumeona Alliance wapo pia Fountain wapo.
Fountain Gate, yeah.
Yes, wamewekeza vizuri sana. Lakini sapoti ya serikali kwa hawa watu ambao wameonyesha nia ya kuja kuwekeza ni kwamba mnawapa tu ile tuseme government guarantee peke yake, ama tunavyoenda labda kunaweza kukawa kuna mpango wa serikali kusaidia hawa watu nao ambao wameamua kuwekeza, kuwawekea nguvu hata ya kifedha ili kusogea zaidi, ama kuwapa maeneo kwa ajili ya kujenga zaidi viwanja bora ili tuweze kukizi kwenye watu waweze kujifunza kwenye ile standard ambayo inatakiwa.
Ni kweli, kwa mfano kuna baadhi ya academy kama kina Fountain Gates wameshaanza kupeleka wanamichezo nje. Yaani tayari kupitia serikali tumewa connect na baadhi ya vyuo kwa wanafunzi ambao wanakwenda kusoma lakini pia na kucheza kwenye academy za Europe. Tumeweza kuwatengenezea hiyo connection kupitia ubalozi mbalimbali kwamba hawa ni wanamichezo, mwanafunzi huyu hapa yuko si form 1 si form 2, kwa hiyo ana talent hii hapa, na wao wamemuona, chuo hicho kimemuona. Unajua kuna vyuo vinahitaji wanafunzi hao.
Yes.
Kuna vyuo mbalimbali Europe vinahitaji wanafunzi, hata Marekani.
Europe vingi sana.
Hata Marekani wanataka basketballers vijana. Mwalink ambao wanatengeneza za connection kwa ajili ya kuwapeleka hao vijana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo serikali imekuwa ikifacilitate, lakini pia hata katika eneo la miundombinu kuna baadhi ya maeneo ambayo baadhi ya academy ambazo zimekuwa zikihitaji, serikali imeweza kufacilitate na baadhi ya academy kuweza kupata hayo maeneo.
Nilikuwa
Sawa, na swali langu moja kutoka huko kwenye michezo tuje hapa kwenye boxing hapa.
Kwa sababu pia ukizungumzia boxing pia ni mchezo ambao unapendwa pia.
Ni mchezo ambao unapendwa na una followers wengi.
Na watu wengi sana.
Kabisa kabisa.
Juzi hapa ilitokea sakata kidogo la Hassan Mwakinyo na Puff Promotion ambao ni waliandaa pambano na Mwakinyo akashindwa kwenda kupanda ulingoni kwa sababu ambazo alizieleza. Lakini hapa katikati hapa kupata taarifa kwamba
Shirikisho lile la nani?
TPBRC kusaidiana na wizara na serikali kwa ujumla watakaa kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kusolve hili tatizo. Wewe uko pale una kwenye ni mkurugenzi wa michezo, maanake ni eneo lako pia vile vile.
Ndio.
Kuna namna mmejipanga kutengeneza sheria ambazo zinaweza kuwalinda wanamichezo pale ambapo wanahisi wanaonewa, wana sehemu ya kwenda kulilia, au wale watu ambao wanaandaa mapambano wakitokea labda hitilafu kama ambayo ilitokea, wana sehemu ya kuja kulia na kupata suluhisho ya vitu vyao? Au nyie kwenye tukio kama hili mmelichukuliaje kama
Yani uzuri ni kwamba mashirikisho yote yana katiba, kanuni na sheria ambazo zimethibitishwa na ofisi ya msajili wa michezo pale BMT, Baraza la Michezo ambalo liko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
BMT?
Kwa hiyo katiba, kikubwa ambacho serikali huwa inaangalia kwanza ni compliance. Yaani ni kucomply na katiba na sheria na kanuni ambazo zimepitishwa. Na kanuni zote sio kanuni, yani kanuni zote lazima ziendane na katiba. Pamoja na katiba hiyo za vyama na mashirikisho, lakini katiba zote za vyama na mashirikisho huwa lazima, yani haiwezi kupitishwa katiba kama pia haicomply na katiba ya nchi, kwa sababu ndio katiba mama, kwanza katiba ya nchi, alafu ndo baadaye zinapata katiba za mashirikisho ambazo msimamizi ni ofisi ya msajili. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho. Kwa hiyo hata hilo hatua zilizochukuliwa, wao walikaa ndani internally, ndo na ni timu ya wataalamu ndo wakafanya maamuzi hayo, ingawa ofisi ya msajili ambayo ndio inasimamia iko chini ya BMT ambayo ndio inasimamia, tayari kuna timu ya ndani ambayo inakaa kuangalia hatua zilizochukuliwa na kuangalia, kikubwa ni kuangalia compliance, kwa sababu kikubwa ni kucomply na kanuni, sheria na taratibu ambazo tumekubaliana. Hakuna kanuni ambayo imepitishwa ambayo hamjakaa mkakubaliana. Ni lazima muwe mmekubaliana kwa pamoja ndio kanuni inapitishwa. Kwa hiyo kikubwa huwa ni usimamizi. Sasa usimamizi tunakupa mmoja, simamia. Kwa hiyo ukiona kimepitishwa na maamuzi yamefanyika, ni kile ambacho wamekubaliana kwamba ikitokea hivi lazima ifanyike hivi.
okay.
Nataka kuongezea hapo kwa Mwakinyo Faraji, utakuja.
Okay.
Unajua michezo ambayo mtu mmoja ambaye anawakilisha taifa inakuwa ni tofauti zaidi labda na tunapozungumzia timu ya miguu.
Football,
Yaani kwamba akikosekana mchezaji mmoja kuna mwingine akwenda kuingia kwenda kureplace ile nafasi.
mmoja, yeah.
Kuna uwezekano kukaa chini hasa kamisheni ya ngumi za kulipwa pamoja na serikali kuweza kupunguza baadhi ya adhabu ambazo zinawakuta hawa wana michezo, kwa sababu Mwakinyo amesimamishwa hasa kwenye baadhi ya mapambano na faini ya pesa ambayo ametozwa.
Of course ile kamisheni ya ngumi za kulipwa huwa yani ni watu ambao Wanafanya kazi na BMT, yani kwa of course on a daily basis. Yani ukiona pambano lolote la ngumi linafanyika, pambano lolote ujue lina kibali kutoka BMT, lina kibali. Kwa hiyo ni wadau ambao wamekuwa wakishirikiana. Sasa ni swala la wao kuangalia, na kama hivi tunajadili labda kutoa maoni kuangalia, kwa sababu ni kweli kanuni, sheria na taratibu huwa zinakuwa reviewed katika kile kadiri miaka inavyozidi kwenda, zinakuwa reviewed ili kulingana na mahitaji ya sasa. Sasa ni swala la wao wadau walioko ndani kuangalia kama zile kanuni zinakidhi vigezo, lakini kwa serikali zile kanuni amini, kwa maana ya ofisi ya msajili tayari ilikwisha thibitisha zile kanuni ambazo zimesajiliwa zinakidhi mahitaji. Kwa hiyo sasa ni wao watendaji kama wakiona kwamba kuna mahitaji ya hizo kanuni kufanyiwa mabadiliko, kufanyiwa maboresho, sasa ni swala la wao kuanzisha na hicho kitu kwa serikali ipo, kwa sababu serikali ipo kwa ajili ya kufacilitate, ni kuhakikisha michezo inakuwa, michezo inatoa ajira kwa vijana, tunaipromote nchi kama hivyo. Kwenye masuala ya boxing ni moja kati ya eneo ambalo tumelitumia sana kwenye kupromote nchi. Tunapozungumzia Kenya, wanapozungumzia mabondia wa Tanzania, huwezi kuamini hapa. Yaani Wakenya wanawapenda mabondia wa Tanzania kuliko hata Tanzania wenyewe. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukakitumia pia hata kwenye kupromote baadhi ya vitu kwenye ya utalii.
Yes.
Okay, nina swali ambalo kama taifa tunaweza tukawa tunajua dira. Ukiangalia mataifa ya Afrika Magharibi wana utamaduni ambao mostly wana academies nyingi. Ukienda Nigeria kuna Barcelona Academy, kuna Pepsi Academy, kuna Kwara Academy, ni zile academy za chini ambazo zina identify hizo talents na kuzidevelop. Lakini ukiangalia dhumuni kubwa la wao ni kudevelop, alafu baada ya muda wanawapeleka barani Ulaya. Yani kama kuna link, na ndio maana timu zao nyingi club level kwenye mashindano ya club bingwa labda ama shirikisho wanakuwa hawana nguvu kubwa, kwa sababu wachezaji wengi wao hawakai ndani. Sasa sisi kama taifa kwa mfano, kwa sababu kwenye kujifunza inawezekana kuna mtu alishaanza, lakini sio kwamba kuna limit kwamba huwezi kufanya kitu fulani. Kwa mfano labda sisi tumeshajua udhaifu wetu, labda tunakosa mashindano ya vijana ya msimu. Vipi tunaweza kuwa na mipango mikakati kama taifa? Je, inawezekana kuandaa mipango mkakati wa kulinki labda na mataifa baadhi ambayo yametuzidi nini uwezo au yametuzidi labda vitu ambavyo tunaona si hatuna, kuwapeleka wachezaji wetu kwenda kupata competition games nyingi ambazo mwisho wa siku wanapopata experience kule, wakija watatusaidia sisi kama taifa, kutokana watakuwa na mwendelezo bora kutokea kwenye ile competition age ambayo ukishakuwa na miaka 16 plus wewe tayari umeshajiandaa, umeshakuwa kwenye mapambano.
Wewe tayari umesha ndio.
Hii sasa imekaaje kwamba inawezekana tuka penetrate katika njia hiyo, kwamba tumeshaona udhaifu hapa sehemu, labda tuchukue watu wapeleke sehemu fulani mradi wawe bora zaidi na wawe compete, hata wakija kwenye national team wanakuwa kabisa wana mwendelezo mzuri.
Ni kweli kuna mikakati hiyo ishayokuja wizarani ya kupeleka wachezaji katika baadhi ya academy Europe. Kwa mfano Japan walivyokuwa wanaandaa World Cup ilikuwa 2004 Japan na Korea.
Japani na Korea
Na Korea.
2002.
I mean 2002, 2002.
2002. Yes.
Miaka 8 kabla walipeleka vijana zaidi ya 40 Europe, vijana wa under 16 ambao ndo baadaye walikuja kucheza national team. Walipeleka vijana kwenye academy za Europe, wali spread katika mataifa mbalimbali Europe. Kwa hiyo walikuwa na mkakati wa muda mrefu. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo hata hapa wizarani pia mikakati hiyo ilishawahi kuja. Unajua changamoto tofauti, umezungumzia West Africa. Kule wanasema mtu ambaye ameshaonja asali huwa ni rahisi kuwafata nyuki. Haogopi kwa sababu anajua ladha ya asali ni tamu. Wale wenzetu wameshaonja asali. Ndio sababu kule West Africa ukienda Ivory Coast, ukienda Cameroon, ukienda Senegal, tajiri akiwa na dola hata milioni 1, umwambie invest wapi, anakwambia na invest kwenye football. Na invest kwenye youth kwa sababu huku kuna faida kubwa. Lakini huku mtu akiwa na 1 million dollar, mwambie invest, anambia ah, wala mimi na invest kwenye kiwanda cha nini sijui. Ni kwa sababu bado hatujaonja. Lakini baadhi ya watu angalau sasa hivi, kwa mfano kina Fountain Gate, tayari wameshaanza kile ambacho wenzetu wameanza kukifanya, kutengeneza academy. Lakini kikubwa ni hicho ambacho wao wamekizungumza. Kwa mfano kwa kule wenzetu tayari yani wameshafanikiwa, kwa hiyo ni rahisi, wana agreement kabisa, bilateral agreement na academy mbalimbali. Kuna exchange program kwa mchezaji ukicheza academy labda Ivory Coast hii hapa hii, katika miaka 2 kuna miezi 6 utatrain sijui Belgium, miezi 2 sijui utaenda kutrain Germany, miezi mingapi. Kwa hiyo hiyo inawapa pia exposure na inawapa network, kwa sababu wachezaji wengi wanapita. Kwa hiyo hata sisi hapa kwetu, miongoni mwa vitu ambavyo tumekuwa tukiwasiliana na balozi mbalimbali katika eneo hilo la academies ni moja, kwa mfano Ufaransa, Belgium, Sweden. Hata kuna wakati mwaka jana ilibakia kidogo tu, lakini sasa baadaye Hiyo academy ikapata changamoto fulani huko Sweden ambayo walikuwa wangeenda hata watu kwa program ya miezi 6, wangeenda vijana kwa program ya miezi 6, ilikuwa Sweden, wangeenda kwa program ya miezi 6 kwa ajili ya yani kushare exposure na experience na hiyo team alafu na hiyo academy, alafu watakaotakiwa watabakia kule, lakini hiyo baadaye ikaonekana ikashindikana. Lakini vitu kama hivyo kwa kweli ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa serikali tumeshavianza na kuna baadhi ya watu hivi tunavyozungumza, kuna baadhi ya watu wa no yule of course yale kwenda Marekani ni mmoja, kuna kijana mmoja ndio kaenda Marekani yeah, mpaka sasa.
Okay.
Lakini hizo ni moja kati ya programu ambazo kwa wizara imekuwa ikishirikiana, I mean kupitia BMT ikishirikiana na vyama na mashirikisho mbalimbali na academy, ili kuwa link na academy mbalimbali za Europe na mataifa mengine kwa ajili ya hizo exchange programs.
Haya, mkurugenzi, sisi tukushukuru sana kwa kujumuika nasi katika siku hii ya leo.
Yeah.
Tumezungumza vitu vingi sana, tumeangalia kweli kweli maendeleo ya soka sasa.
Yeah.
Kazi njema pia, ukaendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi, ufanye zaidi ya sasa.
Yeah. Yeah.
Dimbani. Dimbani.